Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Agosti 13, neema za tabia yake. Akamwambia, amin, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yohana 1 mstari wa 51. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi. Tuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu ametupatia kiwango kamilifu cha tabia ambacho tunalazimika kukitafakari daima. Kupitia kwa uwezo ambao Yesu anatoa, tunaweza kuitunza sheria ya Mungu. Inatupasa kuwa watoto watiifu pasipokujali ugumu tunaoweza kukabiliana nao. Haitupasi kutarajia kuingia mbinguni bila kuwa na mapambano na majaribu, lakini tunao uhakika kwamba ikiwa hatutatafuta kufanya yatupendezayo bali kufanya mapenzi ya Mungu, hatutaachwa kupigana vita peke yetu. Kuna kazi kubwa ya kufanywa ulimwenguni, na kila mmoja wetu analazimika kuiacha nuru yake iangaze katika njia ya wengine. Inatupasa kukusanya miale mitakatifu ya nuru toka kwa Yesu. Inatupasa kuchunguza maandiko na kuzama kwa kina katika mgodi wa ukweli, kwa maana vito vya thamani daima havipatikani vivi hivi. Inatulazimu kuvitafuta kama hazina iliyositirika. Tunaweza kupata furaha kamili mbinguni, kwa maana Yesu ameenda kutuandalia mahali, na sasa ndio wakati wetu wa kufanya maandalizi kwa ajili ya kile anachotuandalia. Ili tuweze kufanya hivi, inatulazimu kumtafakari Kristo kila siku maishani mwetu. Kwa wale wanaoyatafakari makao ya raha, lazima mioyo yao isiwe na husuda, wivu, chuki, uovu na ubinafsi. Yesu anasubiri kufanya mambo makubwa kwa ajili yetu, kutujaza kwa ukamilifu wote wa Mungu. Inatupasa kuziamini ahadi zake, kwa maana huishika kweli daima, na ndani yake hakuna udhalimu. Utasoma Zaburi 146 mstari wa 6, Zaburi 92 mstari wa 15, na pia utasoma The Signs of the Times la Disemba 8 mwaka 1890. Kuna muunganiko kati ya nchi na mbingu kupitia Kristo, ngazi ya isiyoelezeka ambayo Yakobo aliiona katika ndoto pale Betheli. Tulipokuwa tumetengwa mbali na Mungu, Kristo alikuja ili kutupatanisha na Baba. Katika upendo wenye huruma, aliuweka mkono wake wa kibinadamu juu ya jamii iliyoanguka, na kwa mkono wake uungu ulishikilia kiti cha enzi cha Mungu, hivyo kumuunganisha mwanadamu na Mungu wa milele. Kwa njia ya mpango wa wokovu, tumeunganishwa na mawakala wa mbinguni. Kupitia kwa wema wa mkombozi aliyesulubiwa na kufufuka, Tunaweza kutazama juu na kuuona utukufu wa Mungu uking'aa toka mbinguni hadi duniani. Inatupasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mpango wa wokovu. Tumebarikiwa kwa baraka nyingi na kwa mwitikio inatupasa kumpatia Mungu mioyo yetu. Inasikitisha sana kwamba kwa kutojali kwetu masuala yetu ya milele tumetanga mbali na Yesu. Hatuoni utukufu wa Mungu uking'aa juu ya kila mzunguko wa ngazi. Hatupandi juu kupitia kwa Kristo, tukisonga mbele katika maisha matakatifu. Ikiwa tungefanya hivi, tungeakisi sura ya Yesu, kuwa na usafi wa tabia na kuwa kama nuru ulimwenguni. Inatupasa kumtazama yeye daima mpaka tuweze kuvutiwa na neema ya tabia yake. Kisha hatutakosa kumzungumzia yeye na upendo wake. Basi tunapaswa kuwa na baraka nyingi ambazo ulimwengu hauwezi kutoa au kuzichukua, na tunapaswa kupoteza shauku yetu ya dhambi. Tasoma The Signs of the Times la Disemba 15 mwaka 1890. Huu ni mwisho wa somo la Agosti 13, neema za tabia yake. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Baba ukatupatie badiliko litokalo kwako. Tusogee zaidi karibu na wewe kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu